Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Aunty Ezekiel na Juma Lokole. Utajiuliza watu tena leo wametokea wapi tena?
Tumekutana wapi?
Wamekutana kwenye engo gani? Aunty Ezekiel, Juma Lokole na Zari the Boss Lady. By the way ni kwamba Juma Lokole hapa akaweza kuposti picha ya Aunty Ezekiel pamoja na Zari the Boss Lady.
Kitambo sana.
Kipindi ya kitambo sana, kipindi kile Zari ana mimba ya Tiffah.
Okay. Okay.
Zamani sana.
Yeah, of course, kitambo.
Sasa Aunty Ezekiel bwana, kipindi Zari ipo na Diamond walikuwa ni marafiki sana.
Yeah.
Marafiki wa
Na kipindi cha alikuwa na Moze.
Sawa. Maana ilikuwa ni familia moja.
Sasa walikuwa familia,
Kwa hiyo umbea unapita kwao nini nini fresh, wanakaa wanajadili.
kila kitu yani washikaji wana ni yeye ni mke, wewe ni mke wa bosi, mimi ni mke, mume wangu ni dansa wa bosi.
Dansa.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni familia.
Ilikuwa ni familia au sio?
Waume zetu wameenda kazini, wameenda kupiga mashow kule wote nini. Na vipi amesharudi? Bado si wako kazini wote nini? Alafu ukifika mida mmoja anatua, mwingine anatua.
Aunty Ezekiel bwana, ukipita kwenye hizi comment sasa, baada ya Juma Lokole kuwa amempost hapa Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel pia amekuja kuweka comment yake by the way. Lakini watu wengi wanamtukana Aunty Ezekiel bwana. Wanasema ni Yuda ili msaliti mkubwa sijui nini. Unajua kipindi kile Aunty Ezekiel alionekana kumsaliti Wema bwana.
Okay.
Na kuwa na urafiki na Zari the Boss Lady. Yaani maana yake design kama kumbe alikuwa na kinyongo kwa we.
Kwa Wema. Lakini yeye hakuwa na kosa. Kwa mimi naweza kumtetea Aunty Ezekiel kwa sababu gani? Ale anti nanili Mondi sio kwamba yeye ndo alifanya connection Zari akutane na Mondi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini Mondi ndo alimtafuta Zari.
Ndio.
Alafu yeye ni mke wa Mose Iyobo.
Mose Iyobo.
Mose Iyobo ambaye ni mfanyakazi wa nani? Wa Diamond.
Wa Diamond.
Kwa wako pale wote wanashinda wote.
Wako pale.
Sasa hawezi sawa, yule Wema alikuwa ni rafiki yake, ni rafiki yake tu kama siku zote. Sasa Mondi kawa mwanamke mwingine. Kwa hiyo wanafanyaje sasa?
Aunty Ezekiel manake kutokana na maneno sasa hakutakiwa yeye kuonekana yuko kule sana.
Kwa nini sasa yani? Kwa nini?
Sisi ni kusaliti.
Kwa mfano Mondi amewaita kina Moze
Si ndio kinachomtokeaga sasa hata Esma.
kwa wapi?
Ndio kinachomtokeaga hata Esma, Diamond akileta wanawake wengine.
Okay. Lakini yeye Moze pale alikuwa kwa mfano Aunty Ezekiel na Moze, Mondi amewaita kwenye event kwamba kesho utakuwa na kitu fulani, kuna 40 ya, kuna si 40 ya mtoto, wanaenda na mume wake. Na Mondi ana lazima shem, vipi vipi Aunty Ezekiel, vipi mambo yanaenda vipi, ana fresh. Na auntie mara anakumbatiana na nani? Na Zari. Kwa hiyo mimi namuona hakuwa na kosa Aunty Ezekiel kwa kumuita kwamba hivi alimsaliti Wema Sepetu kwa sababu wa kulaumiwa alikuwa ni Mondi.
Okay. Sasa hapa Juma Lokole baada ya kuposti hiyo picha yeye amekuja na kuandika kwamba unakumbuka wapi? Basi hakuandika chochote. Aunty Ezekiel akaja akasema mbali.
Anakumbuka mbali sana.
Mbali sana. Huyu hapa akasema kwamba yani wewe Aunty Ezekiel moto wako utakuwa ni wa kipekee huko kuzimu. Kwa sababu kwamba Zari aliwafundisha wasafi, kwamba Zari aliwafundisha usafi na jinsi ya kuishi kistaa Aunty Ezekiel.
Aliwafundisha.
Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel Zari aliwafundisha mengi japo bila sababu, mlimgunya vibaya, lakini Mungu alivyo mkali yote alifanikiwa.
Jamani.
Zari kwamba yote aliyofanyiwa Zari yamewarudia. Kwa maana yake hata kwa kwamba Aunty Ezekiel alikuwa karibu na Zari, lakini baada pia ya kuachana naye Aunty Ezekiel pia
Kwamba Akawa akamtupilia mbali.
akamtupilia mbali. Akaanza tena kuwa tena msaliti wake tena, akarudi tena kwa Wema.
Kwa maana yake akawa ni kigeugeu.
Akawa ni kigeugeu. Kwa sababu kwamba kweli Mungu kamtoa Zari kwenye mikono ya hawa watu. Da, hii familia marafiki wote walikuwa wanafiki tu. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel ni mnafiki, simpendi. Kwa sababu kwamba sema kumbe na wewe umemuona, yani ni msaliti mno huyu mwanamke. Kwa sababu kwamba yani Aunty Ezekiel mshenzi sana. Zeni anasema eti Zari kwamba eti anasema kwamba hajawahi kuwa rafiki wa Zari na vile alimuibia Zari viatu na hereni.
Watu wanakumbushia vitu vya mbali sana.
Kwa Aunty Ezekiel alimuibia
Viatu na heleni. Kwamba aliingia kwa jamani, mbona mambo mazito sana, mambo ya kuibiana tena.
kwanza kwamba mwenyewe ni mnafiki pia. Tanasha akiwa na Diamond alijifanya ni rafiki, kwamba alijifanya ni rafiki yake.
Vile wali break up tu akaanza kucheka na kushabikia vichambo. Simpendi Aunty Ezekiel.
Wanamchukia kwamba ni mnafiki wa kupitiliza, kwa sababu hata kwa Tanasha pia akamnafikia.
Kwa Tanasha kwamba alikuwa baada ya kuwa na Mondi akajifanya kuwa rafiki yake, baada ya kuachana
Kipindi yupo na Mondi akawa ni rafiki na akawa anafurahia vichambo vya Insta.
mbele mbele yao.
Da, jamani, hatari sana. Kwa hiyo mashabiki wanampimaga tu, wanamzoom.
Wanamzumu tu.
Nasema wewe ipo siku utaingia kwenye ngo zetu.
Kwa sababu kwamba simpendi pia na wataachana tu na huyo kosa wake. Tusijui tuwape miaka mingapi hawa watu. Kwa sababu kwamba Mungu akamtoa Zari kwenye mikono ya wasaliti. Asante Mungu. Kwa sababu kwamba nakumbuka Aunty Ezekiel alivyomsaliti Wema, da iliniuma sana.
Akawa na Zari the Boss Lady.
Akawa rafiki na Zari. Sasa kwamba enzi za Uyuda anasema baba mtoto wake kwamba enzi za Uyuda anasema baba mtoto wake yuko kwa bosi, akamuona bora zaidi Zari. Kwa sababu kwamba Zari mzuri bwana, kopa limejaa. Kwa sababu kwamba du enzi hizo 1940 kweusi. Kwa sababu kwamba Yuda kwenye ubora wake. Kwa sababu kwamba mimi nakumbuka tu mambo ya Danube. Kwa sababu kwamba kipindi hiki Mama Dangote hamtaki Zari hata kumsikia. Wapo akina Hamisa mapenzi kama yote dunia hii jamani.
Watu wanakumbushia mbali.
Kwamba kipindi hiki Mama Dangote alikuwa hamtaki Zari, anamtaka nani? Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Ndo mapenzi alikuwa kama yote. Kwa sababu kwamba ila hawa walipendeza sana. Kwa sababu kwamba simpendi Aunty Ezekiel ni mnafiki kabisa. Kwa sababu kwamba hapo Zari alikuwa bado kidada fulani vya amazing. Kwa sababu kwamba nakumbuka mji unaitwa Unafiki. Sijui Malakula amesema nakumbuka nini hapa?
Nakumbuka mbali.
Sasa mimi nakumbuka mji ambao unaitwa Unafiki. Kwa sababu kwamba katika maisha naomba siku Diamond amuoe Zari. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel ni mnafiki sana. Madai yake alikuwa anamuumiza Wema. Nimefurahi sana sasa hivi Wema yuko busy busy kweli kweli, na Aunty Ezekiel ananyoka kivyake.
Kwamba kipindi hicho kipindi yuko na urafiki na Zari the Boss Lady, Wema anaugulia huko.
Alikuwa yeye kwa madai yake alikuwa anamuumiza.
Anahisi kama hapa anamuumiza nanili Wema Sepetu.
Sasa kwamba urafiki wa Bongo Movie bwana ni wake wenza, unafiki mtupu. Kwa sababu kwamba enzi za Anti na Yobo, Zari na Mondi. Kwa sababu kwamba ukomi tu alikwambia utaongea na Dai akatoe hapo Safini wewe Juma Lokole. Sijui maana gani. Okay. Anasema kwamba kwamba ukomi tu wakati Zari alisema kwamba ataongea na Diamond akutoe hapo Usafini.
Utaongea na Dai amtoe Safini. Usafini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.